Da mwanangu. Kwa sasa hivi unanikimbia kimbia. Unanikataa kabisa. Kwani kosa langu nini?
Mimi siwezi kuwa na rafiki mpasho kama wewe. Tezo wako unaongea sana, afu vitendo sifuri.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Yaani siku zote tumepanga vizuri. Ukaniambia nataka kujifunza kukamata nyoka. Nikakwambia sawa. Tukaenda eneo la tukio. Yaani umeona vitu vidogo vidogo tu umekimbia. Wewe ni rafiki kweli wewe au shizi la ngomani wewe?
Wewe ni rafiki yangu bwana. Unajua siku zile mwenzako sikuwa sawa. Ndio maana niliona vile tu nikafutika.
Sasa wewe ni rafiki gani ambaye unamkimbia mwenzako kwenye matatizo? Wewe ni rafiki ama chinduli? Natoka siku zile kutokea ile tatizo, sijakuona tena mpaka leo hii nakuja kuona leo.
Da, nisamehe. Sasa hivi sitarudia tena, nipo fresh.
Kiukweli mimi nimejisikia vibaya sana. Yule mwanamke anaonekana amejifunza vya kutosha. Unajua mpaka kutoka na kuja kunifuata mimi nije kumwombea msamaha kwako, ni dhahiri inaonekana amejifunza. Yule amekosea. Na siku zote mtu ambaye anaomba msamaha basi ametambua kosa lake liko wapi. Hebu kaa naye vizuri ili uweze kuzungumza naye.
Gwaso, wewe ni rafiki yangu sana. Mimi nahisi sijawahi kukupinga hata siku moja. Lakini kwenye suala la mimi kurudiana na yule mwanamke ni ngumu sana bro. Yaani afadhali ningemfumania na mwanaume mwenzangu. Ningejua labda mshikaji kuna vitu ambavyo mimi amenizidi. Lakini mwanamke mwenzake, bro, unalichukuliaje hilo?
Kadika, sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume. Una uwezo wa kuvumilia chochote kile. Kwa nini hili dogo likushinde? Kila mmoja anamkosea Mungu na ametupa nafasi ya sisi kumuomba msamaha. Kwa nini wewe ushindwe kumsamehe? Kadika, Lizi amejirudi na anaonekana anaomba msamaha wa dhati kabisa na anajutia kwa yale yote ambayo amekutendea wewe. Alafu usichokijua, huyo mwanaume wake ambaye wewe ulimfumania, yeye mwenyewe sio mwanaume tena. Sasa hivi mwenyewe piskali tu, anavaa dela freshi, eh? Hapo alipo yeye mwenyewe mpaka sasa hivi ana bwana. Sasa nashangaa unakaa unaumiza kichwa kwa sababu ya mtu mmoja tu kweli? Wewe unamjua Clown? Yaani sasa hivi mwenyewe piskali ni mzuri. Wewe mwenyewe ukimwona unawezekana ukamtamani vile vile. Oya, kawa mkali balaa, yani demu wako mwenyewe amwingii, kawa mzuri kuliko milioni.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Crown amejirudi amekuwa mwanamke? Kweli Mungu ni mwema. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila nipe muda nilifikirie hili.
Sawa.
Bora ulivyorudi, maana simu yako imepigwa sana na sijui ni nani anapiga kiasi hiko. Yaani anaona simu haipokelewi lakini bado anaendelea kupiga mara nyingi zaidi.
We acha tu, kimerudisha hiyo simu.
Sawa, umeshamfikisha mchumba sehemu husika?
Hata hatujafika mbali, nimekumbuka kama nimeacha simu nyumbani. Kwa nikamwambia nisubiri, naenda kufuata simu mara moja.
Basi poa, Itabidi muaishi ili tutoe lawama, si unajua tena. Na hakikisha ukishafika huko usichelewe kurudi, maana leo nimeamka na njaa kinoma. Yaani hapa nilipo utumbo unawaka moto.
Sawa mume wangu. Hata sichelewi kurudi. Sawa?
Usije ukapita njia zingine, nimekwambia njia inaniuma.
Kwa hiyo niamini.
Nimepata tulizo la moyo wangu wangu, nimepata tulizo la nafsi yangu yangu.
Karibu.
Asante Ansboy.
Hans Boy ndo nani huyo?
Ansboy si wewe hapo jamani, au haunijui?
Hapana, mimi sikujui wewe. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Clown, rafiki yake na Mwashinge. Najua utakuwa unanishangaa kwa sababu nimebadilika. Maana toka nibadilike, sijai kuonana na wewe. Nimejitahidi kukutafuta sana, lakini nafurahi leo nimekuona. Na pia haya mabadiliko unayoyaona ni kwa ajili yako Mbwela. Nakuhitaji sana Mbwela. Toka mara ya kwanza nimekuona, nilimwambia Mwashinge hisia zangu juu yako, lakini akaja kunipa majibu kwamba umenikataa. Na sababu za kunikataa unanifikiria mimi kama mwanaume mwenzio. Sasa nimeiona thamani ya jinsia yangu. Naomba unielewe Mbwela.
Eh? Kumbe ni wewe. Kumbe wewe ni mwanamke mzuri tu. Sasa mbona ulikuwa unajifanya wewe kuwa mwanaume?
Sijajifanya. Tuachane na hayo. Hayo yameshapita. Na sihitaji tena kufungua ukurasa wa nyuma. Naomba unikubalie Mbwela. Baba watoto. Hansboy wangu jamani.
Pole sana. Kama mara ya kwanza kabisa ungekuwa uko katika mwonekano huo, basi wewe ndo ungekuwa mwanamke wangu. Lakini kwa sasa umechelewa. Kuna mwanamke naishi naye na siwezi kumwacha kwa sababu alinisaidia katika kipindi kigumu sana, kipindi kile ambacho nilifukuzwa na rafiki yako Mwashinge.
Kwa hiyo Mbwela unitaki? Mbwela unanikataa mimi? Nimeacha mambo yangu, nimeacha kila kitu, nimebadilika kwa ajili yako. Leo unanikataa? Kwani mimi nimekosea nini? Au unataka niweje? Nimekuwa kama unavyotaka. Lakini bado unaniambia una mwanamke mwingine. Nimetoka, nimeacha namba zangu, nimeacha majina yangu yote. Nimetoka kwenye cloud, nimetoka kwenye 45. Naitwa sasa hivi mchumba, Mrs. Mbwela. Mtaani kote wanajua, nishajitangaza yani, nishasema mimi naenda kuolewa na Mbwela. Kila mtu nimemwambia Mbwela. Leo unakuja unaniambia eti una mwanamke huwezi kuachana naye. Yaani unaniacha mimi Mbwela kwa ajili ya yule mwanamke kachumbali, kibeti cha saa kile kifupi. Unaniacha mimi super tall. Mtoto Mwarabu, cheupe dao. Unaniacha mimi kwa sababu ya kibeti cha saa kweli? Kile kikorosho. Asante sana, nashukuru. Unaniacha mimi twiga kwa sababu ya yule kasongo. Sawa. Sawa Mbwela. Hii vita iishi.
Dawa yake ni ndogo sana. Ataondoka taratibu huku akifurahi. Lakini kama atataka kuondoka kwa vita, umauti utamkuta.
Vyovyote vile, mimi nataka aondoke katika maisha yangu, maana ananinyima amani kabisa.
Basi wewe niachie mimi hiyo kazi. Nitaifanya muda wote kuanzia sasa. Lakini pia nina kazi nyingine kubwa sana ya kuhakikisha nafanya msako wa nyoka watu.
Kazi gani?
Nataka nifanye msako wa nyoka watu wote wenye madhara kwa binadamu. Maana leo utasikia kapotea msichana huyu, kesho kapotea msichana yule. Hao nyoka ndio wanaofanya hiyo kazi ya kuwapoteza hao watu.
Unataka kuwakamata ili uwape adhabu au waue kabisa?
Nataka kuwarudisha kwenye makazi yao. Ila kwa wale watakaojifanya viburi na jeuri, nitawaua kabisa.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky,
Huyu mama anatilia uzito sana kwenye jambo langu, kumchukua Nika na kuondoka naye. Sasa wacha nimalize ushahidi.
Snaky, snaky, snaky,
Karibu baba.
Asante. Vipi Nika, nimemkuta?
Nika ametoka, ameelekea polisi, amefuatilia kesi ya mume wake kupotea kule, mpaka sasa hivi hawajaonekana. Kwa hiyo bado hajarudi. Vipi mwanangu, mbona uko hivyo, kuna tatizo?
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Umeshajenga sana tabia kuja nyumbani kwangu bila taarifa. Unachukulia rahisi sana eh?
Nika, kuwa mpole basi. Mimi napokuja hapa siji kiholela holela, nakuja kwa mchumba wangu. Hivyo hakuna atanipangia masharti ya kuja hapa.
Kwanza futa neno mchumba. Mayuki, wewe sio mchumba wangu. Wewe ni adui yangu. Na hivyo unavyoniita mimi mchumba wako, hapa naishi na mama mkwe wangu. Unadhani akisikia atanifikiriaje? Mbona unapenda kunitafutia matatizo sana? Ondoka nyumbani kwangu.
Aha, unajifanya mkali sana na unamthamini sana huyo mama mkwe wako, ikiwa hajui wewe kuwa ni nyoka, si ndio?
Weh, koma. Mimi sio nyoka. Mimi ni binadamu na nimeshasema sitaki tena kuwa nyoka.
Aha, sawa. Huyo mama mkwe wako unamsema hapa na kumhofia, nimeshammeza.
Unasemaje wewe mshenzi?
Ulivyosikia, sio yeye tu, yoyote atokatiza kwenye mapenzi yangu basi nitamaliza.
Kaka nyoka.
Mimi sio kaka nyoka. Mimi ni shemeji yako kwa sababu nataka nimuoe dada yako.
We, subutu. Yaani wewe muone dadangu mimi? Wewe utakuwa unaota blaza wewe. Mimi dadangu mimi muoe wewe? Ah, never.
Haitowezekana. Yaani hizo zitakuwa ndoto za mchana. Live bila chenga yani.
Mimi siwezi kuota ndoto kwa sababu sijaupa kipaumbele usingizi. Hii yote kwa sababu malengo yangu hayapo kwenye ndoto kama wewe.
Bwana nyoka, unajua unaongea sana. Lakini ipo siku moja mkono wangu utakukamata na kukutia mbaroni na kukuhifadhi kwenye kibuyu. Upunguze maneno.
Bwana mdogo, hebu jaribu kuuchunga ulimi wako, maana ulimi uliwaponza watu wengi sana. Alafu usinilazimishe nikuchukie, hali ya kuwa wewe ni shemeji yangu. Na siku zote mtu akiwa shemeji yako ina maana kwamba ameunganisha udugu baina wewe na yeye. Kwa hiyo mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yangu. Sawa sawa. Dada yako siku akiondoka nyumbani kwangu utaniita pia mume wangu kama dada yako anavyoniita mume wangu.
Nika, ili jambo limeshakuwa zito sana, na najaribu kuangalia jinsi ya kukusaidia, nashindwa kujua nikusaidie vipi, kwa sababu hili jambo limeshakaa kiserikali pia, na nadhani wewe mwenyewe unafahamu jinsi gani jambo likishakaa kiserikali. Lakini pia nilikuwa nataka kufahamu kitu kutoka kwako. Je, wewe unataka tufanye nini au maamuzi yako ni yapi?
Kiukweli sina maamuzi yoyote mpaka sasa. Na nikisema nirudi kwenye makazi yetu, kule nimeshaharibu. Watanipa adhabu kali sana. Natamani kulipa kisasi kwa Mayuki, lakini naogopa. Mayuki ana nguvu kunizidi.
Mpaka hapo hamna namna, itabidi tu urudi kwenye asili yako, na ukisema uendelee kubaki kwenye makazi haya ya wanadamu, serikali itakuchukulia hatua na wewe pia. Na unatakiwa kujua kwamba ukishakuwa chini ya mikono ya serikali unaweza ukapitia hali ngumu sana mpaka ushahidi uje ukamilike, ijulikane kuwa kwamba wewe haukuhusika na tukio. Sijui itakuwaje. Nika, nikuombe tu, rudi kwenye asili yako. Huu ndio msaada pekee ambao unaweza ukawa msaada mkubwa kwako. Sijui umenielewa?
Maganga, kwani wewe huwezi kunioa? Wewe ukaa kama mtetezi wangu.
Nika, yani mimi nikuoe?
Nyoka huyo mama nyoka, nyoka huyo baba nyoka, nyoka huyo mama we mama nyoka, nyoka huyo
Mjomba, shikamoo.
Marahaba. Unaenda naye wapi huyu nyoka mtu?
maliza huyo nyoka. Kama mtu kumbe sio mtu nyoka,
Nyoka mtu? Nyoka mtu yuko wapi mjomba? Naona utakuwa umeamka na ndoto za mchana. Otherwise miwani yako itakuwa imeishiwa lenzi. Mbona sipo na nyoka mtu?
Huyu uliongozana naye ni nyoka mtu na ndiye anayemeza watu katika mji huu.
Mjomba, huyu sio nyoka mtu. Huyu ni yule mwanaume ambaye nilikwambia anataka kuja kunioa. Na hapa unavyotuona, tulikuwa tunakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kujitambulisha.
kama mtu kumbe sio mtu nyoka.
Ndio maana Kifimbo ananiambia una ukaribu na nyoka. Sasa nimeamini. Wewe nyoka mtu, unataka nini kwa mjomba wangu aliyekuwa ni nyoka mwenye asili ya kifalme?
Hapana, mimi sio nyoka. Mimi ni binadamu. Na ndio maana nipo na mjomba wako.
Kama ningekuwa nyoka basi niisha mzuru mjomba wako.
Ni kweli mjomba, angekuwa ni nyoka mtu basi angekuwa ameshanizuru. Lakini hapa unapotuona nalala naye, naamka naye, na kula naye, na hata mawazo nabadilishana na yeye. Kwa angekuwa ni nyoka mtu angekuwa ameshanizuru, si ndio?
Inauma sana, inauma, inauma. Inauma, inauma. Inauma, inauma. Nyoka huyo mama nyoka, nyoka huyo nyoka huyo mama we mama nyoka, nyoka huyo huyo baba anatumaliza huyo nyoka, anatumaliza huyo nyoka.
Kwa hiyo mjomba, unataka nikuaminisha kwamba huyu ni nyoka mtu, sio? Au wewe unampumbaza mjomba wangu na unataka kutuharibia ukoo, au sio? Sasa leo ngoja nikunyooshe.
Kama mtu kumbe sio mtu nyoka, joka hilo we baba joka. Inauma sana, inauma, inauma. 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 Inauma sana, inauma.
Ondoka. Ondoka!
Kama mtu kumbe sio mtu nyoka, kama mtu kumbe sio mtu nyoka.
Kwa nini upo kwenye maisha ya mjomba wangu? Na kwa nini umekuja kwenye makazi ya wanadamu na unameza watu?
Nipo kwenye maisha ya mjomba wako kwa sababu nampenda. Na kabla hapo nilihitaji kumfanya kama kivuli ili nikikamilisha kazi yangu ya kumeza watu 100 na yeye nimmeze pia. Lakini nimejikuta nimempenda tu mjomba wako.
Umemeza watu wangapi mpaka sasa?
Nimemeza wanawake 10, bado wanawake 90. Lakini mpaka sasa hivi nimegairi kabisa kuifanya hiyo kazi, kwa sababu nimetokea kupenda sana makazi ya binadamu. Nahitaji kuwa binadamu moja kwa moja na sihitaji tena kuwa nyoka.
Najua haupo peke yako kwenye makazi yetu. Mimi sitakuzuru, nitakuachia. Na nakuachia kwa sababu ya Nika. Alishaniambia wewe ni kaka yake ile siku ambayo unataka kunidhuru. Lakini nikikuachia, sitaki ukaribu na mjomba wangu. Nadhani umenielewa.
Nyoka huyo mama nyoka, nyoka huyo baba nyoka, nyoka huyo mama we mama nyoka, nyoka huyo huyo baba nyoka. Anatumaliza huyo nyoka, anatumaliza huyo nyoka. Kama mtu kumbe sio mtu nyoka, joka hilo we baba joka. Inauma sana, inauma, inauma. Inauma sana, inauma, inauma. Inauma sana, inauma, inauma.